Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi na kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiweza kulitafuta kombe lingine la tano. Unafahamu kwamba mnyama Simba baada ya kuweza kutoka kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, safari hii nguvu zake zingine ameweza kuzihamishia zote kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara ili kuweza kulitetea kombe lake ambalo analitetea safari hii, huku Yanga akiwa juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa alama 55, tofauti ya alama 13 ambazo anamuacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwa nafasi ya pili. Sasa uliweza kushuhudia mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, ukiweza kuwakutanisha Yanga dhidi ya Simba ambapo uliweza kutoka sare ya 0-0. Sasa hii ni mwezi mpya, tayari umeweza kushuhudia Mei Mosi hapo siku ya jana. Leo hii ni Mei 2, ukiweza kushuhudia nini ambacho wekundu wa Msimbazi wanakwenda kukifanya kwenye mwezi huu wa tano. Sasa Simba Sports Club imeweza kutangaza michezo yake ambayo watakwenda kuicheza mwezi huu wa tano, michezo ya kiume kweli kweli, michezo ya kwenda kusaka alama tatu ili kuweza kupindua matokeo pale juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa mchezo wa kwanza kabisa ambao wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza ni Jumanne, hapa nazungumzia tarehe 3 ya mwezi huu wa tano, wanakutana dhidi ya Namungo. Huu mchezo Simba anakuwa yuko ugenini. Mchezo unaofuata utakuwa ni Jumapili ya tarehe 8 mwezi huu wa tano, ambapo Simba atawaalika Ruvu Shooting, ambapo Jumatano ya tarehe 11 ya mwezi wa tano huu Simba atakuwa yuko nyumbani akiweza kumwalika Kagera Sugar. Mchezo mwingine utakuwa ni Jumamosi ya tarehe 14 ambapo ni mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ambapo itakuwa ni Simba dhidi ya Pamba, ambapo Simba atakuwa yuko nyumbani. Mchezo mwingine unaofuata utakuwa ni mchezo ambapo utapigwa Jumatano ya tarehe 18 ambapo Simba ataenda nyumbani kwa Azam. Hapa nazungumzia Chamazi kule. Mchezo utakuwa ni dabi kweli kweli na yenyewe kubwa kabisa, dabi ya Dar es Salaam. Huku mchezo mwingine utapigwa Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa tano kati ya Geita Gold dhidi ya Simba. Mchezo huu utapigwa pale kwenye dimba la CCM Kirumba, ambapo Simba atakuwa ni mgeni kwenye mchezo huu. Huku Jumatano ya tarehe 25 ya mwezi wa tano Simba atacheza nyumbani pale kwa Mkapa akiweza kumwalika mtoto wa Dar es Salaam. Hapa nazungumzia Kinondoni KMC, unaona bana, na ndio shughuli yake mwezi wa tano itakuwa ikiweza kuisha hivyo. Kwa hiyo hii ndio ratiba ya wekundu wa Msimbazi, wanacheza michezo takriban michezo 7 ambao wataweza kucheza mwezi huu wa tano. Mchezo itakuwa ni michezo ya kuweza kukatana na shoka kweli kweli. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.